E bwana, tupo katika maeneo ya hapa stendi ya zamani, lakini tumekutana na mwamba mmoja ambaye kidogo tunataka tupige naye story tuone kwamba yuko vipi, na sijui kama anaweza kuongea au la, lakini ni vitu ambavyo tumezoea kuviona mbali kidogo katika mitandao ya kijamii, lakini nataka nijaribu kupiga naye kidogo story ile. Oya mwamba, vipi? Uko poa? Vipi? Vipi? Niambie bosi. Bwana, nataka tupige story kidogo. Niambie bosi.
Kama kawa.
Uhakika kwa hivyo.
Kwa hakika eh?
Ah, kumbe unaongea mwanangu. Mimi nikajua uchongi. Mambo yanaendaje?
Safi safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, karibu Njombe. Wewe mwenyeji wa Njombe?
Hapana, ni mwenyeji wa Mafinga.
Ah, Mafinga.
Yeah.
Okay, ndo mwamba tule kuona kwenye mwenge kidogo.
Eh, ndo mimi.
Ah, hongera bwana.
Eh, kama kawa.
Bwana, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Yohana Mponzi.
Yohana Mponzi.
Mm.
Mbona vipi sanaa imekuweje kama mpaka umefika umeingilia huko tena?
Nimeamua kufanya hivi kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawawezi kukifanya.
Kwa nini unahisi hawawezi? Usi amefanya, tumemwona pia Piano ripota mchongo pia anafanya vitu kama hivi, lakini bado unasema hawawezi. Huoni kama vile unakuwa umekopi sanaa ya wenzako?
Hapana. Kwa sababu sifanyi kile anachokifanya yeye. Kwa hiyo kitu Utofauti wangu kwanza, unavyoangalia mimi naiwakilisha Tanzania.
Utofauti wako ni nini?
Lazima nikae na bendera yangu ya Tanzania, aidha chochote kile kinachowasilisha Tanzania.
Okay. Lakini tumeona wewe unavyofanya sanaa yako huongei. Una uhakika gani kama ujumbe unafika kwa watu wako sasa?
Kwa sasa bado sijafanya vitu ambavyo vinaweza vikawasilisha kitu fulani au ujumbe fulani.
Okay.
Ila kwa sasa natafuta watu. Nataka watu wanitizame ili pale ninapoanza kuwasilisha ujumbe wangu huo unafika kwa uhakika.
Okay. Kwa hiyo wewe mwenyeji wa Mafinga, imekuweje kutoka Mafinga mpaka Njombe?
Tunazunguka kwa sababu walio wengi bado hawajanitambua kimtandao.
Okay.
Kwa hiyo nikifika Njombe, baadhi ya watu wa Njombe watakuwa wanatambua maeneo yao, watakuwa wananiona.
Na unategemea kuja kufanya vitu gani pale ambapo utaona kabisa kwamba tayari una mashabiki na unaweza kuongea naye? Unategemea kufanya nini?
Lengo langu ni kuja kufungua kundi kubwa sana la sanaa Mafinga.
Okay.
Nataka kuvuta, kuna baadhi ya wasanii ambao wapo tu wamekaa hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo nataka kutengeneza kwanza jina na baada ya hapo tulete kundi linalojitambua.
Okay.
Yeah.
Na kundi hilo litakuwa linahusisha na sanaa aina gani?
Uigizaji.
Uigizaji.
Yeah.
Content creator, vichekesho vichekesho au series au vipi?
Maanake tunataka kuhusisha vyote, vichekesho na series.
Okay.
Wale wanaoweza series watakaa kwenye series, wanaoweza kuchekesha watakaa kwenye kuchekesha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna watu wa namna gani ambao wanakuunga mkono?
Watu wengi wengi sana wananiunga mkono kwa sababu ya kile wanachokiona, hawajazoea kuona hivi mara nyingi. Sababu watu ukiangalia wanaofanya hivyo ni wachache sana.
Wewe kama kijana, muda mwingi unakuwa huko hivi, maisha yako mengine unaendeshaje? Ukiwa unafanya tu kazi sasa hivi haulipwi, hauongei ujumbe wowote, ufanye nini? Uko kimya tu. Unaendeshaje maisha yako mengine sasa?
Maisha yangu yanaenda kwa sababu sijategemea sana kukaa upande mmoja. Bado kuna kazi zingine ambazo nazifanya nje ya hii.
Okay.
Sawa. Ila watu wanaonitizama wamezoea kuniona hivi kwa sababu hawaoni kazi gani nafanya. Wanahisi kwamba mimi ni mtu wa kuzurura zurura tu, ila nina muda wangu mimi wa kufanya kazi.
Okay.
Yeah.
Vipi upande wa kifamilia, wamepokeaje hili kama familia yako?
Familia yangu nashukuru kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinapokelewa, kuna baadhi ya vitu havipokelewi. Kuna baada ya muda unakuta wengine wanalichukulia kama kichaa aidha nini, anahisi kama unajizalilisha.
Okay.
Lakini ukiwa na malengo yako yana nani, yanatimia.
Vipi kwenye upande wa mahusiano au bado hujaoa bosi?
Bado.
Bado.
Eh.
Lakini mpenzi unaye, kiji kewe.
Ninaye.
Vipi analipokeaje ile?
Kidogo kuna kama utata.
Ah.
Kwa sababu japo nahisi atazoea.
Yeah.
Atazoea.
Okay. Lakini sasa hivi bado anachanganya.
Bado anachanganyikiwa.
Ya anakushauri nini?
Nadhani anahisi anachoongea yeye ni kwamba anaona kama anapoteza muda.
Okay.
Anaona kama anapoteza muda kwa ajili ya kujichafua, alafu kama vile namdhalilisha yeye. Umeona?
Kwa sasa hivi anakubali hata umtambulishe mbele ya wana kwamba shemeji.
Bado. Bado. Hana ile nani ya kujitoa.
Okay.
Mm.
Wewe unalenga wadau wa namna gani? Unatamani wafahamu kazi yako au sanaa yako?
Sidhani kama nalenga wadau wa aina tofauti, ila nataka watu wa aina zote wanitambue.
Yaani tunaongelea kwa upande wa wadau, labda wanataka kukusapoti. Unapenda kusapoti upande gani?
Ah, Kwa upande wa kusapoti nadhani wanaweza katusaidia kwa sababu tuna uadimu wa vifaa.
Okay. Vifaa changamoto.
Hatuna vifaa, hatuna changamoto.
Kama nini? Tumeona unatumia simu.
Kama kamera, tunaweza tukapata kamera nzuri kwa sababu kuna baadhi ya matukio tunashindwa kuyanasa vizuri kwa sababu ya simu.
Okay.
Kuna baadhi ya sehemu zingine unaweza ukaenda kushuti wakuta vifaa adimu, alafu huwezi kuchukua kitu kilicho sawa.
Okay. Vipi upande wa matangazo ya kibiashara, umeshaanza kupata matangazo? Wengi wanasema kwamba ukianza kupata matangazo basi unaanza kulipwa lipwa na kwenye mtandao, akaunti zinatoa hela au matangazo yameshaanza kukupa hela kidogo?
Sijapata wadau wa matangazo, japo nadhani kwa jinsi ninavyotembea nadhani ndio nitaanza kupata.
Okay.
Ndio maana najitoa hivi kwa ajili ya watu wengi kunitambua, kwa sababu wafanyabiashara wengi hawawezi kutambua kama umekaa sehemu moja.
Njombe una muda gani?
Njombe nadhani na siku kadhaa kama siku mbili tatu.
Na programu yako ni kubaki Njombe au ukitoka Njombe kuna sehemu nyingine unaenda?
Sio Njombe tu, nataka karibia mikoa yote ya Tanzania nitembee.
Vipi upande wa kipato sasa? Maana kutembea pia gharama, nauli zimepanda sasa hivi, unawezaje?
Kutembea kwa sababu kitu chochote ukishakuwa na nia lazima kitatimia tu. Kishakuwa na nia. Kwa sababu kuna baadhi ya fursa zingine zinajiandaa zenyewe.
Okay.
Sawa eh? Yaani nadhani kwa mfano kama Njombe hapa walio wengi hawajazoea kuniona kwenye upande wangu wa kazi mwingine, ila nadhani na kazi yangu special ambayo huwa naifanya ndio inayoniingizia kipato kwa upande fulani, ndio naingizia hela upande huu.
Labda unaweza kutugusia kazi gani?
Mimi ni fundi ujenzi. Mason.
Sasa ni mzuri. Lakini umeamua kuhamia sana.
Nataka niingie kwenye sanaa upande wa pili.
Shukrani. Neno moja kwa mashabiki zako.
Nashukuru sana kwa wananjombe kwa kunipokea na naombeni support zenu wananjombe.
Asante sana. Mtazamaji, tulikuwa naye Yohana Mponzi kutoka pale Mafinga, lakini kwa sasa yuko hapa Njombe. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba anajitambulisha kwa wadau wake kwa lengo la kutengeneza grupu lake la kisanaa. Kipi ambacho unaweza kumsupport? Amekwambia moja kati ya vitu ambavyo changamoto kwake ni pamoja na uhaba wa vifaa, lakini tuko naye hapa. Mwamba yuko hapa na yupo Njombe kwa muda fulani, lakini unaambiwa ni bonge la mason ambaye anafanya vizuri sana. Bwana, kama kawaida, endelea kuenjoy. Naitwa Mzee wa Tatu kutoka Toptown Media. Endelea kuenjoy na hii Njombe Tanzania. Nyuma ya kamera kama ilivyo ada niko na Kevo Mnyama. Asante.